Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii siku ambayo tumepata kibali siku ya leo kufanya mkutano hapa Githurai 45. Tulitoka Mombasa, sasa tuko Githurai, na baadaye tunapangilia mipangilio mingi ya safari zetu. Tunazohitaji tu ni Baitul Mal, Waislamu jaze jaze, tupate nguvu za kutoka na kwenda kufikisha dawa nje na kufikisha dawa kwingi. Kwa hivyo dawa inahitaji support. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kunu ansarallahi kama kala Isa ibn Maryam, enyi mlioamini kuweni wasaidizi wa kutangaza hii dini kama alivyosema Nabii Isa mwana wa Maryam lilhawalina, kuambia wanafunzi wake, na wao walisema wako tayari. Sijui kama wewe unayetufuatilia kwa mtandao na wewe uko hapa Githurai 45, kama uko tayari kuwa ansarallah, kunusuru dini ya Allah. Tunahitaji support ya kutembeza kalma ya la ilaha illallah, support ya kutembeza Uislamu kila mahala. Usahau hii ni kundi ya Tauhid Islamic Preachers of Kenya ikiongozwa na mimi Amiri Yusuf Wambugu. Nyuma ya kamera tuko na Hamisi Abdalla, pia yuko Hussein Mweja, pia kuna Yesu Mweusi, Yesu wa Ekla ama Hamza wa Ekla. Ukitaka leo alikuwa katika 95 jana, 95.1 Ekla FM, anasikiza pale tokea saa 4 mpaka saa 6 kila Jumatatu. Pia katika meza yetu ya msomaji yuko Ustadh Said Mwirigi ambaye ndiye mzee mshauri mkuu wa kundi. Kwa hivyo kwa hayo machache tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie ndugu zetu wasikie haki kuwa ni haki na wakaweza kufuata, na waone batili kuwa ni batili na wakaweza kuepuka. Tunawaombea wote ambao wanashirikiana na sisi katika dawa, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu ailete karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali.
Amin. Amin.
Nao ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awajalie shifa, afya na nguvu.
Amin.
Pia kwa wale ambao pia wengine wanasema huwa kila saa unakuta comment ya mtu anasema, oh, Ustadh Yusuf ulikuwa mnene, mbona umepungua? Kwa kweli hii ni neema ya Mwenyezi Mungu na ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nimegojeka kiasi, nilikuwa na matatizo ya ini, lakini alhamdulillah niliweza kutibiwa na nikarudi salama wasalimin, na saa hii niko na afya zangu.
Mashallah.
Kwa hivyo usiwe na shaka na usiwe na matatizo.
Mashallah.
Tunalohitaji ni dua zaidi. Saa hii niko na nguvu za kutangaza kalma ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Muhammadu Rasul.
Uislamu tutautangaza na kuufikisha popote mpaka tutakapofikiwa na yakini, ama mpaka tutakapoingia makaburini. Mitihani na misukosuko haitufanyi tukaacha kutangaza Uislamu. Uislamu tutautangaza mpaka mwisho. Namuona ustadhi wetu anaitwa Ustadhi Hussein hapa, usimuone hivi, huyu ni shekhe wetu na ni rafiki yangu na ndugu yangu wa miaka mingi. Hatujajuana sasa ama jana, tumejuana miaka mingi na ni mmoja wa maustadhi hapa Githurai 45.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Naomba wale Wakristo ambaye wako na nia ya kuisilimu, misikiti iko hapa karibu na Mwiki Primary. Ukifika pale ama uchukue pikipiki umwambie nipelekeni msikitini, watakuleta. Na kuna wengine walikuwa na maswali, insha Allah mtajibiwa, mtajibiwa tukipata nafasi, insha Allah mtajibiwa. Lakini si kusema tu mimi Mkristo na jina. Fanya utafiti, soma Biblia, chambua Biblia kutoka Genesis mpaka Revelation. Mimi ni mkaji wa huku Githurai 45. Mkiuliza Ustadh Jamaica, mtaletwa mpaka kwake. Ustadh Jamaica, sio Ustadh Hussein, Ustadh Jamaica utaletwa hadi kwangu. Ukitaka kuisilimu, inshallah mimi niko tayari kuisilimisha. Na kina Yusufu inshallah mimi nitafanya juu chini niongee na OCS tupate siku ya pili, ya tatu, ya nne kwa njia hii. Na kuna wengi wanataka kusilimika hapa inshallah, na wataisilimika. Allah anasema innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
Ndio hupeana sasa hidaya, mtu anakuwa yani Muislamu kwa mapenzi ya nani? Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliye juu. Kwa hayo machache, wacha nimpe maiki amiri wetu Yusuf Mbogo.
Shukran, shukran sana, jazakallahu khairan. Kwa hivyo Waislamu na wote tutaendelea kufuatilia kibali, tuendelee na mkutano siku ya kesho Mungu akipenda. Kwa hivyo kama uko na maswali, nafasi bado itakuwepo. Kwa hivyo kwa sababu ya Ustadhi Hamza Yesu anaenda Nairobi, yeye ni mtu wa Nairobi Kibera. Hapa tunasema sisi tuko nini boda, hapa tuko boda ya Nairobi na Kiambu, yeye anaenda Nairobi. Anajiita mjukuu wa Luqman, anaitwa Hamza Yesu, ako na sifa nyingi. Pia unaweza muita mjukuu wa Luqman. Ukikumbuka shirki na usimshirikishe Mwenyezi Mungu, unamkumbuka Luqman na unakumbuka mjukuu wake Hamza Yesu. Kwa hayo machache, assalamu alaikum.